Okay, karibu sana. Leo tena ni siku ingine, nashukuru Mungu kwa ajili yenu. Namwamini Mungu kwa sababu yenu. Namwamini Mungu kwa wale wote ambao mnanisikiza kwa hii video. Ninaamini kwamba mambo mema yataenda kutendeka kwa maisha yenu. Hii ni siku ambayo Bwana ameifanya na tutafurahia na kushangilia katika hii siku, na adui hatafanya lolote kwa sababu Mungu amechagua tuishi. Karibu sana kwa video hii ya channel hii ya Kiswahili. Sasa leo nataka kuzungumzia kwa wale watu ambao mnatafuta kazi. Wewe kama unatafuta kazi lakini una makaratasi, si kwamba unatafuta tu, lakini una vitu, una evidence, una vitu ambavyo vinaonyesha kwamba unataka uwe na kazi. So unatafutanga kazi lakini haujapata. Unamwamini Mungu upate pesa ya biashara uanzishe, lakini hujapata. Pia unafanya kazi, pengine umeajiriwa. Unafanya kazi na huoni mali pesa inaenda. Au pengine unafanya kazi na hata haufanyi kitu ya maana. Ikifika mwaka umeisha, huwezi ukahesabu kwamba hela imefanya hii na ile. Inakusumbua jambo hilo. Au labda wewe ni mtu ambaye unafanya biashara na hii biashara yako unafanya vizuri, kila kitu salama vile inatakana sawa, lakini hauoni faida. Sasa wewe ndio mtu nimekuja kuzungumzia hii video. Itakusaidia hii video ukisikiza vizuri. Jambo lenye utahitaji la kwanza ni maji kwa glass. Chukua maji kwa glass ambayo inakaa namna hii. Alafu jambo la pili, uchukue yai la kawaida uingize ndani. Ukishaingiza ndani yai la kawaida tu, uombee, ufanye maombi ya vile unavyotaka. Fanya maombi vile unavyotaka. Alafu ukimaliza ile, hakikisha kwamba ile siku unafanya maombi haya ama huduma hii, hakikisha kwamba unafanya siku yenye ulizaliwa. Kama ulizaliwa Jumatatu, fanya siku ya Jumatatu. Ulizaliwa Alhamisi, fanya siku ya Alhamisi. Sasa ukishaweka namna hii, weka hii glasi na ili yai mahali, alafu ikae kama masaa 7 au 9, kuanzia masaa 7 kwa kuelekea mpaka masaa 9. Sasa yale masaa yakishaisha, unaweza ukachafuta chumvi ukaweka ndani ya hii maji. Weka ndani, alafu ukishaweka ndani, tafuta nyungu ambayo imetengenezwa na udongo. Nyungu ambayo imetengenezwa na udongo ambao hiki ni kifuniko chake. Mnaona hii ni kifuniko cha nyungu. Sasa ile nyungu aina hii ndio unatafuta, then vunja lile yai alafu liweke ndani ya nyungu. Mnalielewa wapendwa? Naweka ndani ya nyungu lile yai, alafu yale maji ya glasi unaongeza ndani. Ukishaongeza ndani maji ya glasi, sasa iweke kwa moto uweze kupika. Sasa ipike mpaka iweze kushikana vizuri, ive vizuri. Alafu utaweka chini. Baada ya kupika vizuri utaweka chini, alafu uanze kukula. Sasa wewe kula lile yai vizuri ukiwa unamwamini Mungu. Kushakula lile yai, hakuna siku ambayo milango ya pesa itakosa kufunguka kwako. Kama ni wewe wa kutafuta kazi utapata, kama unatafuta contract utapewa, kama unapata, yani hii ni kitu ya kulete pesa. Hii ni ibada ya kukufanya upate pesa, bahati nzuri ije kwako, milango mizuri ije kwako, kukutana watu wazuri. Hii ni kitu inakupa kibali ya kukubalika katika masuala yanayohusu pesa. Wewe hata kama ulikuwa unafanya kazi na hujapata kupewa cheo, utapewa cheo. Kama ni biashara, utapata watu wengi wanakuja pengine kununua kwako. Kama ni mambo ya kupata biashara, pesa ya biashara, utapata capital ya kuanzishia biashara. Yani always hii kitu kifanya hii huduma aina hii, mambo yanayohusu pesa yatakuwa yanazunguka na wewe hapo na hapo. So utakuta kwamba mfuko wako hautakosa hela. Sasa Mungu akusaidie unapofanya hii na muamini Mungu. Ukisha kula hiyo yai, basi mambo yako yatakuwa namna hiyo. Sasa nimekupatia hii video, unaweza kushare na wengine, unaweza kupatia wengine, unaweza kuelekeza watu wengine, milango yao ifunguka. Vitu kama hivi Nimeona watu wengi wanaona kama ni upumbavu, lakini kuna wengi wanafanya. Niangalia, mimi ni mtu mzima, siwezi kuketi kwa ofisi ya namna hii alafu nianze kufanya mizaha na maisha ya watu. Ni siri tu nawapatia kwamba ukifanya hivi mambo yako yataenda sawa. Ukifanya hivi tu unaweza shangaa ni kwa nini naongea na ujasiri namna hii. Ni kwa sababu ni vitu ambavyo nimepitia, nimeviona vikinifanyia kazi. Si lazima uende kwa mganga mahali, kwa mtu kwa vichaka mahali, utafutiwe sijui matibabu. Hii ni tibabu ya kifedha ambayo inaweza kusaidia kwa watu fulani. Mnaweza kupractice hii na maisha yenu ikabadilika. Asante. Unaweza share video yangu na mtu, unaweza kuelekeza mtu kwa channel yangu, na Mungu wa mbinguni atakubariki. Wiki hii ambayo tunaanza, wale wakazi wa Mombasa na Kenya, tuko hapa na mkutano wa international wa kimataifa ambao unaleta watu kutoka Marekani, kutoka UK, watu kutoka Belgium, watu kutoka hapa Zimbabwe, watu kutoka Nigeria, kutoka hapa Kenya. Tunakusanyika hapa mkutano mkubwa wa mama ambao unaitwa Women of Fire International Summit, na utafanyika kuanzia tarehe 6 mpaka tarehe 9. Kuna watu wengi ambao wanakuja, waimbaji wakubwa maarufu kama kina Solomon Mukubwa, waimbaji kama Milka, watu wa Mungu wengi wanakuja kwa mkutano huo na watumishi wa Mungu watakuwa. So kujeni muweze kubarikiwa. Ni mkutano ambao semina inaanza saa 3 asubuhi na inaisha saa 9. Mungu akubariki. Hapa karibu na Likoni, hapa Mombasa Likoni, karibu na flats hapa. Ukitoka Ukunda unashuka Sinai, ukitokea upande wa town wa Mombasa basi unashuka Sinai ama Kiwerera. Mkono wako wa kushoto utaona jengo kubwa kanisa limeandikwa Kingdom Champion Ministry nyuma ya CDF pale, basi hiyo ndio kanisa. Unaingia pale, mkutano mikubwa itafanyika pale na tunakaribisha wote. Naitwa Daktari Wilson Tayo, mimi mwenyeji wa pale, na Mungu awabariki. Asante. Mungu awabariki sana. Tuonane tena kwa video ijayo.